Moja ya vitu ambavyo vinafanya upendo uweze kudumu ni pamoja na kufanyiana surprise, na leo bahati nzuri sana dada yetu Siwa amemfanyia surprise mpenzi wake, mume wake, pia mahabuba wake na vitu vingine kama hivyo tukazungumza na mambo mengi sana kuzungumza nayo. Na Siwa, hongera sana kwenye hili.
Asante kwa kweli.
Kwema lakini.
Ah, haikuwa rahisi ila nashukuru nimefanikiwa.
Ehe.
Ni upendo tu kama ulivyoongea kaka, ndoa au mahusiano unaanza foundation unatengenezea. Hapa mimi mwenyewe usinione hivi, mimi hapa mahusiano yangu nawekea zege chini. Unajua kuna magorofa yadondoka yale, na maana hayakuwekwa vizuri zege. Hasa mimi naweka zege chini, yani natengeneza mahusiano yangu vizuri kabisa mimi na mume wangu kipenzi, na hasa kuzingatia ni uhalali. Unajua kitu ninachofanya hata Mungu ameona, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu anajua kama mahusiano.
Ya kweli.
Ukimfanyia mpenzi ni mpenzi, hamjakuwa halali, hamjahalalishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru nimemfanyia mume wangu, na kwa sababu kwanza kitendo cha kunioa tu namshukuru kunikubali mimi kuwa mke wake, kunichagua.
Mm, kweli. Mhm. Mm.
Nashukuru sana, na mimi pia nimemchagua yeye, tunaishi kwa amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Haikuwa rahisi unajua kutengeneza hicho kitu, kwa sababu unajua kwa nini haikuwa rahisi? Kwa sababu umeficha siri. Kwa hiyo inabidi kuna muda unatoka pembeni ya yeye, na mimi huyu ni pamoja kwa mume ni rafiki. Kwa hiyo inabidi kuna muda namuacha niongee na watu pembeni ili asijue naongea nini. Haya, na sio mke mbona kama ana makando kando, kumbe mwenzetu anapanga mipango yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanivuruga, ila nashukuru nimefanikiwa kwenye hilo.
Yeah, kweli. Aha. Sawa kabisa. Na nikupongeze kupata mwanamke ambaye anakupenda, anaweza kukufanyia kitu kama hiki ambacho akajitoa. Ni wanawake wachache ambao wanaweza kufanya. Pengine hasa kile ambacho amekifanya mke wako siku ya leo, ulitarajia itafanyika hivi ama na wewe kwako imekuwa surprise kama kwetu?
Yani kwanza nishukuru tu kwa pongezi yako, nikwambia asante sana. Alafu pili, naamini hii ni surprise kweli, kwa sababu sija hata hisi hata kuhisi, yani sijatarajia kabisa. Yani kwa kifupi, yani da na wakubali na timu yake yote yani, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sio mtu akusurprise hivyo, ni mtu ambaye mapema sana unasanukiaga issue, lakini da safari hii kwa mara ya kwanza hii surprise imenikuta. Kwa hiyo ni surprise yani. Na ndio maana hata nilivyoingia pale kama yani ni kweli speechless, hata la kuongea kwa kweli sina. Kwa sababu gani? Nikajua da bwana, ile surprise, happy birthday. Na mimi nikiangalia ndo ninaingia hapo, niko na mke wangu na mimi ndo mwenye birthday, japo sijatarajia.
Yeah, sure.
Mimi niliamini kwamba birthday imeshaisha tulikotoka, kwa kuwa tayari tumeshafanya dua, tumeombea wazazi wetu, unaona ne, kwa niliamini kwamba tumemalizia pale, yani yote yaliyofanyisha hadi kutoa nini, watu wamekula nyumbani, umeelewa?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo naamini kwamba tayari tumeshamaliza yani. Kwa hiyo kilichotokea hapa, mimi hata sijatarajia surprise.
Ulichokiona hasa baada ya kufika hapa, of course ulitegemea labda itakuwa ni watu wawili, watu wachache, pia familia yake kubwa amekuja, waigizaji wenzake pia na nini. Ukubwa huu hasa kwako wewe hasa una maana gani hasa kwa mkeo?
Amini ukisema nilichokiona ama nilitarajia, sikutarajia kwa nilikuwa sijui kitu. Kwa hiyo kitu kama mtu hujui huwezi kutarajia eh. Ya, ila nilichokiona mimi kimeni surprise kama hivyo nilivyokuambia, hususani wingi wa watu ambao wengi wao najua japo wengine siwajui. Na amini nimefurahi tu kwa ile welcome yao, surprise, umeelewa yani. Kwa hiyo nimefurahi yani.
Na sio sisi ni mwigizaji, ni msanii pia, tunafahamu namna gani ambavyo wasanii walivyo na mambo mengi, lakini kwake yeye ameonyesha kabisa kwamba jamani, mimi niko hivi. Unajua mwanamke kufanya kama hivi surprise mbele ya kamera nini, inaonekana ina namna ambavyo anajionyesha kwamba mimi niko kamili kabisa na ndoa yangu. Kwako wewe hasa kwa Siwa kupitia hichi alichokifanya, una lipi la kumwambia?
Yani sina kumwambia zaidi asante sana, na nampenda, anajua kwamba nampenda. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba nitampenda sana, ni kweli nampenda sana, nitaendelea kumpenda sana. Sidhani kama inatosha, na imani tu ipo siku mimi nitamfanyia surprise kama hivi.
Sio, unajisikiaje?
Hicho tu cha kumwahidi.
Unajisikia kusikia maneno kama hayo kutoka kwa mume?
Ila kikweli najisikia raha, najisikia amani, lakini kiukweli huyu mwanaume ana machale. Yaani ana machale, ana machale mno. Yaani inabidi na wewe uwe mjanja hasa kwenye kumfanyia surprise. Lakini nilipomweza pale nyumbani, kwa sababu asubuhi tumelema wazazi wake, baada ya hapo tukaita watoto wa shule tukawalisha, tukatoa sadaka. Kwa hiyo aliamini imeishia hapo nyumbani.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ndo nilijua sasa huyu ni mjanja, nisipofanya hivi sitaweza kumkamata, na angenikamata mapema. Kwa hiyo kwa kweli nilichokifanya na anachokizungumza mimi nashukuru tu.
Idea ilitokea wapi hasa? Maana umeweza, maana wasanii wenzako wamejitokeza, watu ni wengi pia na nini. Kwa nini uliamua kufanya hiki? Kwa sababu Kwa wasanii kusema kweli ni wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama ulichokifanya wewe.
Kwa sababu nampenda, ni mume wangu na najiamini, sina makando makando. Kwa sababu ukimfanyia mtu kitu kama hichi, hata kama kuna mwingine kuna makando atajisikia vibaya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa sababu niko na yeye, yuko peke yake, mwenyewe mziwanda yuko kwenye moyo.
Yeah, sure.
Mziwanda kwenye moyo wangu mwenyewe.
Wakati unaolewa tulikuwepo na tuliwahi kufanya interviews, lakini wiki moja tu mbili mbele zikatokea story kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ana mke mwingine.
Ndio.
Kwa maana umeolewa mke wa pili. Mwanzo na wewe ulikataa kataa kwenye interviews kwamba sio kweli, lakini baadaye ilikuja ikawa kama ni kweli mume wako alikuwa na mke mwingine. Leo rasmi upo naye hapa, hebu tu tuweke sawa kwamba umemkuta kweli akiwa na mke mwingine, wewe ukawa mke wa pili na umekubaliana nalo.
Hilo kwa kweli silifahamu. Na nilikuwa si kweli. Kweli nimesikia tetesi kama mnavyosikia nyinyi tetesi, lakini sijawahi kuliona rasmi, halijawahi kuwa rasmi. Ila ikiwa rasmi nitaliongea, si ndugu zangu nyie.
Ina ukweli gani hili? Ina ukweli gani hili?
Hizi tuhuma ni za kwako.
Mke kweli mke mwingine ninaye ambaye ni mke wa kwanza. Kwa hiyo Siwa ni mke wangu wa pili.
Na wakati unamuoa pengine, kwa nini kwanza ulimficha? Kwa sababu hata yeye anakataa, lakini mwanzo tulisikia kwamba mimi nilikuwa sijui, nimekuja tu kuyasikia nikayafuatilia, nikagundua ni ya kweli.
Nimesikia sikia kweli.
Ni kweli wakati unamuoa hukumweka wazi kuhusu ndoa yako ya kwanza?
Amini sikumweka wazi, na ndio maana hakujua chochote kuhusu hilo.
Ulihofia pengine akijua atakataa kufunga ndoa nawe?
Ya obvious, unajua mwanamke. Niliamini kwamba labda hatokubali au hatonielewa vyovyote. Ndio maana haikuwa rahisi kwangu kumwambia kwa sababu ilikuwa ni mapema sana.
Kulikuwa na ugumu au urahisi kiasi gani kumwambia ukweli sasa wa hilo na akaridhia?
Yaani haikuwa ugumu wala haikuwa rahisi. Niliamini labda anaweza nikamkosa pale nitakapomwambia ukweli mapema. Kwa hiyo ni yeye namwambia mtu kweli tayari tumeshaingia mazingira kama haya. Ndio nilichokifanya.
Mara ya kwanza anafahamu kama mwanamke mwingine, kwa ulivyomtazama yeye, reaction yake ilikuwaje na alikwambia nini hasa?
Baada ya kumwambia au mara ya kwanza kivipi?
Baada ya kufahamu kama mwanamke mwingine.
Yani?
Yaani kwa mara ya kwanza anajua kwamba huyu mtu ni kweli ana mtu mwingine.
Na kwa kifupi hakufurahi. Na ndio maana hadi hivi leo hii yani haikubali hiyo hali. Bado hajaikubali.
Sio, unaona shida kukubali wakati ni matakwa ya dini unajua wakati mwingine, alafu ni sunna pia kwa mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Dini inaruhusu ujue.
Katika dini kitu kigumu ndio hapo. Yaani mimi dini yangu ya Kiislamu naipenda sana, naiamini. Unajua dini ya Kiislamu kuna vitu vingi sana vimeandikwa, hata kwenye sayansi vilivyowekwa kwenye Islam vipo.
Yeah, sure.
Lakini kwenye ugumu mkubwa ni hicho kitu kimoja tu hicho. Na wanaume nao ndio fimbo wanatuchapia kwamba hakuna suna yoyote, suna ndio hiyo. Kwa hiyo tumwachie Allah. Mungu anajua huyu ni mwanaume wangu wa miaka mingi. Sijakutana naye jana wala juzi. Ndio maana sababu kubwa iliyofanya mpaka nifanyie yote ni mtu wangu wa muda mrefu.
Yeah, sure.
Na kana naye kwamba ana mapenzi na mimi kwa sababu ni miaka. Kwa hiyo imekuwaje hapa katikati mpaka tukapotezana, akapata labda mwingine, tumepotezana kweli. Sababu mimi pia niko na mahusiano mengine. Kwa hiyo hiyo siwezi kumpangia. Inawezekana ikawa ilitokea. Lakini mpaka Mungu ameturudisha tena kuwa pamoja, ana makusudio yake. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, mimi najua niko naye. Na ninashumu niko naye. Nashumu ni mume wangu peke yangu. Siashumu hayo mengine yote. Hicho ndio nashumu hivyo.
Kuna ugumu wote ambao unaupitia labda kwa sababu ni mke wa pili?
Sipitii chochote. Yaani sipitii chochote. Niko na mume wangu muda wote niko naye. Na ana upendo na kikubwa ni ana upendo.
Siku asipopatikana labda kwa siku moja mbili, kwa kwako unakuwa kwenye hali gani hasa?
Asipopatikana wapi? Mimi namuona. Haijawahi kupita siku mbili tusionane, yaani namuona, mimi namuona niko naye.
Wanawake wengi wamekuwa kama ulivyozungumza, ni kitu ambacho of course dini imeruhusu na ni sunna pia kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa wanawake imekuwa ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana kama ulivyozungumza, sio wewe tu, ni wengi imekuwa ni hivyo. Unahisi kwa nini imekuwa ni hivyo na wengi inakuwa ni ngumu hata kukubali hicho kitu?
Hapo kwa kweli sasa unajua ni moyo, ule ni upendo. Afu mtu yote akiona upendo wake kama unagawanywa anahisi kama hana thamani. Sio tu awe wa pili awe wa kwanza, kila mtu yani hakuna anayeweza kukubali hicho kitu, inaumiza. Lakini kwa sababu ndio dini imesema, basi ndio dini imetamka. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Inachanganya kidogo. Na hasa ukizingatia kipindi hiki ambacho sisi tupo. Unajua tofauti na sisi enzi hizo za mitume au tofauti mabibi zetu sisi walivyoishi labda ukiwenza. Walikuwa wana upendo wa kweli kabisa. Unakuta wanaishi nyumba moja, wanapendana, lakini tofauti na sasa hivi. Ya kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Utofauti unakuwa kwenye sehemu gani hasa?
Allah ndo mpangaji wa kila kitu.
Unatumia njia zipi hasa kuhakikisha kwamba wote wanakuwa na amani kama hivi, mkeo mke mdogo anakuwa na upendo mpaka anaamua kufanya kitu kikubwa kama hichi na anafahamu kwamba una mke mwingine mkubwa? Kwako wewe hasa unatumia mbinu zipi hasa kuwaweka kwamba wanakuwa wote wako vizuri?
Amini hamna mbinu zaidi ya kumuonyesha tu jinsi gani unavyompenda na kumpa muda. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba ni kumpa muda pale anaponihitaji na kuwa pale kwa ajili yake.
Vijana wengi wamekuwa wakishindwa hili, ama niseme wanaume wengi imekuwa ni kitu kigumu sana. Wengi unakuta sometimes ndoa zinashindikana. Unahisi kwako wewe hasa unawaambia nini hasa vijana ambao wanawake hivi labda timiza ahadi ya dini hivyo kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja wanashindwa? Kwako wewe hasa unawaambia nini hasa wanaoshindwa, wazingatie lipi hasa?
Yaani kwa wanaume kushindwa naamini sio rahisi, ila mara nyingi nakuta wanawake ndio wanafanyisha wao washindwe, kwa sababu wanawake ni wachache sana ambao wanaweza kukuta mtu akawa na uelewa kama hivyo kwa kuenza na kwenye masuala ya dini kama hivi, kuelewa dini. Kwa hiyo unapata mtu ambaye anaijua dini vizuri. Na kwa hiyo wanawake wengine ambao labda imani ile hana, obviously utakuwa na challenge nyingi sana. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kukomaa tu, ndio unakuwa mwazi, hakuna jinsi. Hata kama itatokea umemficha, baadaye itabidi umwambie kweli ili kila kitu kiwe hadharani, kwa sababu pale unapokiweka kitu hadharani unakuwa unajiwekea wepesi hata wewe mwenyewe, au sio kuweza kufanyaje kujigawa, kwa sababu kama hutokuwa mwazi hutoweza kuwa maintain wote wawili, ila pata kuwa mwazi na kuweka wazi wote, inshallah Mungu anakuwekea wepesi kwenye hilo na mengine tunakuwa fresh yani.
Sio, unatuahidi nini hasa kupitia hii? Sisi shemeji tushampitisha, wewe hasa unatuahidi nini wa Tanzania? Tutaki tushuhudie mengine pia.
Allah ataweka wepesi inshallah. Uzuri sina historia ya kukaa siku chache kwenye ndoa, nashukuru Mungu.
Sure, kweli. Hilo napitisha na mimi.
Kwa hiyo naomba Allah tuishi sana, tuzeeke pamoja, tusikilizane. Si unajua mambo ya mapenzi husda nyingi.
Ya kweli.
Wewe unaonyesha upendo lakini kuna watu hawapendi hicho ambacho unafanya.
Tena kama ila leo hili.
Kwa hiyo mtu yani Kwa hiyo mimi kwa kifupi mimi nafanya kwa upendo na ni upendo.
Ombe dua tu.
Kwa hiyo na mimi Mungu ndo kama mwanaume. Kwa hiyo ataendelea kunipigania kuwa naye kwa sababu kila kitu mimi naamini sana kwenye Mungu. Yaani pamoja na yote hapo tunafanya lakini Mungu ndo kila kitu.
Tumalizie okay, sawa. Tumalizie la mwisho. Niseme ni shemeji yako wa zamani au si nimwiteje, Haji Manara sasa hivi ameshinda udiwani, kwa maana ndani ya chama chake Chama cha Mapinduzi ameteuliwa kuwania udiwani kata ya Kariakoo pia. Kama mtu ambaye alikuwa ni familia ambaye tunafahamu huko mambo ya Dula na vitu vingine kama hizo ilipopita huko, una lipi la kumtakia? Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini inawezekana pia bado yale matatizo ya zamani pia labda anaendelea na sasa hivi. Kwa kweli hasa uishi yake kwake ikoje?
Yeah. Mimi namwombea tu baraka. Kama kashinda basi nampa pongezi. Maana mtu yote aliyoshinda lazima apewe pongezi, ndio?
Kweli.
Ukishindwa na unaambiwa pole.
Kwa
Ukaribu wako na Zailisa siku hizi.
Nafikiri labda mambo ya kazi tu. Tunakuwa tuko busy, unajua sasa hivi maisha yenyewe yanatupelekesha. Tunakuwa tuko busy sometimes. Kitanda changu chenyewe
Wiki wewe na Zailisa dukani.
Dukani kweli. Clip ziko nyingi.
Dukani si ndio kipindi kile kuna Dula lazima aje dukani aniungishe wifi na nini. Vitu zangu wote.
Aliondoka pia kule simu zilikuwa kidogo nyingi.
Tunawasiliana mpaka sasa bado tunawasilianaga. Sina ugomvi naye yule mtoto leo mpaka kesho.
Watu wanauliza.
Sababu ananiheshimu sana.
Watu
Na mimi mwenyewe pia napenda heshima yake na mimi pia namwekea heshima. Sababu unaweza kama mtu mzima ovyo watu wasikuheshimu. Kwa naona kama anaheshima basi maisha yanaenda.
Hivi baada ya kutoka kule alikurudia kusema kwamba nataka arudi kwa mdogo wako labda kwa namna moja au nyingine?
Hakuwahi kunishirikisha, sikuwahi kuongea naye habari hizo.
Pendeza yetu inaonekana mpaka sasa hivi bado ile wifi upo na kabisa, ni hata mwenyewe ukimuona hivi.
Mimi pendeza sasa Dula hajawahi kuniambia kama wifi. Mimi najua tu marafiki.
Lakini mwenyewe ukimsikiliza unaona kabisa kwamba hata nyimbo za Dula anazipenda kweli. Kwa namna
Sasa nyimbo za rafiki yako lazima uzipende jamani, ndugu zangu, Wewe mtu na rafiki yako afu anafanya kitu lazima apende. Yaani mimi hata mimi nikiwa na rafiki yangu atapenda anachokifanya. Atapenda anavyoigiza, atapenda anavyoongea, atapenda kila kitu.
Tumalize la mwisho, unaambia nini watu ambao wamehudhuria leo hapa, waliojitokeza pia, wasanii wenzako, marafiki zako pia kwa ujumla? Sasa una lipi la kuambia na Watanzania kwa ujumla?
Wote nawapenda, wamekuja kwa ajili yangu, walioacha muda wao, kuna vitu vingi vya kufanya, wakaacha mambo yao, wakaja kunisupport kwenye hili jambo. Maana nilitaka watu wachache, lakini hapo wangejaa humu ndani pasingetosha. Kwa hiyo nikachagua baadhi. Kwa hiyo ambao nimewaacha wanisamehe kwa sababu ni eneo lenyewe finyu na nilikuwa nataka kitu simple tu kidogo. Kwa hiyo usiseme wewe Jeni alikasiwa, ni jambo ambalo limetokea na limefanyika. Kwa hiyo inabidi tuwabariki. Na ambao wamekuja nawashukuru sana. Ndugu wa mume wangu nao walikuja nawashukuru sana. Asante.
Na mtu akana ninong'oneza ananiuliza kwamba hivi sio hii cost nzima ya leo hii ni kiasi gani hasa? Maana watu wengi wanatamani pia wafanye kama hiki.
Hata sio hela nyingi, milioni 2 tu imetosha.
Sasa pesa nyingi hiyo.
Amna kawaida kwa kuonyesha upendo.
Kweli.
Cha kawaida sana.
Kubwa sana. La mwisho naambiaje watu wote ambao wamejitokeza hapa na hichi ambacho kimetokea leo?
Yaani asanteni sana yote kwa yote kwa kuonyesha ile ushirikiano kampani na yani sasa kama zaidi, asanteni sana. Nashukuru.
Okay, asante pia.